Wote wako katika chama cha DCP. Namba 2, niko na furaha kumkaribisha Mheshimiwa Waihenya na wale officials wote wa Jubilee. Unajua siasa hii ya Kenya inaendaga vile mambo iko kwa kila wakati. This season ni ya DCP. Na kwa hivyo wale officials wa Jubilee mumesikiza ground, kwa sababu kiongozi bila wafuasi si kiongozi. Sasa hao officials wote wameambiwa na wananchi wa Nairobi ya kwamba ile chama inavuma, chama ambaye ndio iko, chama ambaye itashinda viti yote Nairobi, chama ambaye itaunda serikali ijayo ni chama ya DCP. Kwa hivyo wale wana Jubilee wote wamekuja, karibuni. Na sisi hatuna shida na mtu yeyote. Sisi tumekubaliana vyama vyote vya upinzani, pahali hatushindani ni kiti ya rais peke yake. Hizi viti vingine ni kinyang'anyiro. Na unajua siasa hapana harusi na hapana kanisa, si ndio? Si ni kinyang'anyiro, wanaume waonane, kwa sababu pale Ol Kalou kulikuwa na vyama vya upinzani pale ndani, tukamenyana na DCP ikapata ushindi mkubwa karibu 87%. Nilisikia viongozi wengine wakisema ati kulikuwa na mpango ati tuachie vyama zingine. Hiyo ni uongo. Hii uongozi hapana moto ya sigara, ati mtu anaweza tu kukupatia hivi hivi. Lazima uende kwa wananchi. Kwa hivyo hatutaki watu viongozi wadanganyane ati DCP ilikuwa iwachie mtu Ol Kalou. Hiyo kiti ni ya raia, hapana ya mtu. Na kwa hivyo niambie vyama vyote, mimi ni mtu napenda multi-party democracy, na mimi napenda vyama vyote tushindane, kwa sababu itasaidia kwa voter turnout ya presidential vote. Mimi nataka niseme hatutaki mambo ya zoning. Kila chama iweke candidate pahali inasikia iko na umaarufu. Sisi kama DCP tuko na umaarufu kote katika Jamhuri ya Kenya, na tutakuwa na candidates kila pahali, na we welcome competition from our friendly parties in the united opposition. Let us compete fairly. Ile hatutaki ni ile maneno tuliona Nakuru. Chama ambayo iko kwa upinzani inapanga furugu, inapanga vita. Mjumbe wa Jubilee anatupangia vita Nakuru na anasema Jubilee tuko pamoja. Sisi tunataka tushindane kwa debe. Jo hawezi saidia nyinyi. Kupanga kuchoma magari hiyo ni ujinga na ni utoto. Kupanga kupiga viongozi hiyo ni ujinga na ni utoto. Na mimi ningetaka kuuliza viongozi wa Jubilee wakashifu huyo mjumbe wa Nakuru Town West, na huyo mjumbe DCP itapeleka yeye nyumbani asubuhi na mapema, kwa sababu ameleta ujinga ya fujo na vita. Sisi tunataka tushindane kwa debe. Kenya ni nchi ya demokrasia, na hii maneno ya goons hiyo tunataka tuachie William Ruto na Murkomen. Ni aibu sana chama ambaye iko kwa upinzani inapanga goons kama William Ruto. Ni makosa kubwa sana. Ningetaka kuuliza vyama vyote tushindane kwa debe na kila mtu afanye kampeni ya amani. Mimi nikimkaribisha Mheshimiwa Yusuf, hii ni nafasi nzuri yangu kueleza ya kwamba jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya, sisi ni partners ya biashara. Tangu zamani watu ya Mlima Kenya na watu ya Somalia, Wasomali tumefanya biashara pamoja. Ukiangalia pale Eastleigh, watu ya mlima na watu ya kutoka Northeastern wamekuwa pale. Karibu 30% ya revenue yote ya city ya Nairobi inatoka pale Eastleigh. Hapo Mheshimiwa Yusuf ako. Kati ya 35 to 40% ya ile pesa ya ushuru inaenda KRA katika capital city inatoka Eastleigh. Wakikuyu na Wasomali pale wanafanya biashara pamoja. Ile mijengo iko pale ni joint partnership ya Wasomali na Wakikuyu. Wasomali wanalete mizigo kutoka ng'ambo, Wakikuyu wanachukua wanapeleka hawking bila malipo na bila kuandikania. Wakishauza wanaweka faida kando, wanalipa Msomali.
Hakuna mtu anaweza kuja kati ya Wakikuyu na Wasomali na hatuwezi kubali. Na mimi nataka niambie huyu mtu anaitwa Aden Duale, wewe endelea kuiba pesa ya SHA ukiwa na William Ruto. Kazi yako kama waziri ni kuiba pesa ya wagonjwa. Kazi yako kama waziri ni kuiba pesa ya SHA na kujaribu kugonganisha Wakikuyu na Wasomali. Hatuwezi kubali. Na mimi nataka kuambia jamii ya Wasomali, Wakikuyu ni marafiki zenu. Sisi tunafanya biashara pamoja. Huyu Yusuf amechaguliwa na Wakikuyu Kamkunji mara 4. Utakuja kutuambia ya kwamba ati Wasomali wachukie Wakikuyu? Inawezekana? Inawezekana? Pale Laikipia East, Nanyuki, kijana anaitwa Dedi Msomali alichaguliwa na Wakikuyu akakuwa mbunge. Pale Thika, Ali Kabati miaka 20 alikuwa deputy mayor wa Thika. Unaweza kuambia Wasomali ati Wakikuyu ni maadui yao namna gani? Na Wakikuyu wanaenda kwa kura wanachagua Msomali. Hiyo ni kumaanisha hao ni watu moja na ni marafiki na ni mandugu. Na ile mimi ninakosana na akina Duale ni vile wanafanya dhuluma ya watu katika Northern Kenya. Pale Mandera, pale Wajir, pale Garissa, tangu ugatuzi 2013 wamepata zaidi ya 1 trillion Kenya shillings. Lakini ukienda hakuna maendeleo, hakuna mashule, hakuna hospitali, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima, hakuna sewage. Hiyo pesa yote wamechukua, wameiba, wamepora, wamekuja kujenga maflats hapa Eastleigh na mamall. Na hiyo ndio shida yangu na Duale na hao viongozi. Lakini mimi sina shida na Wasomali. Mimi ni mtetezi ya Wasomali na mimi natetea haki yao. Na ningetaka kuambia watu ya Northern Kenya, nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, wale wameimba mali ya watu ya Wajir na Mandera na Garissa watafungwa na hiyo pesa watarudisha kwa wananchi. Kwa hivyo mimi niseme kuja leo kwa Yusuf Hassan ni thihirisho kamili ya kwamba DCP ni nyumbani kwa watu kutoka Northern Kenya. Na mimi nataka niombe watu ya Northern Kenya, mkijipanga na UDA mtapata matatizo. ODM ilimezwa, UDM imemezwa. Pahali mtapata haki ni katika DCP, vile Yusuf Hassan amekuja. Na niseme ya kwamba hapo Kamukunji na hii Nairobi tutakuwa free and fair nomination. So Bwana Yusuf utang'ang'ana na wengine, na ile yule atapata tikiti, mimi nitakuja kumfanyia kampeni. Vile vile the whole of Nairobi, the whole of Kenya tutakuwa na free and fair nomination. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba Aden Duale, usitumiwe na Ruto kuleta uhasama kati ya Wakikuyu na Wasomali. Wewe hakuna biashara na watu yako mnafanya Nairobi. Biashara inafanywa na hii Wakikuyu na Wasomali. Ukiwakosanisha, tukikupeleka nyumbani mwaka ujao, utawacha hii Wasomali kwa shida, na hatuwezi kubali. Kwa hivyo mimi naomba watu ya Northern Kenya. Jana nimekuwa na watu kutoka Isiolo, kutoka Marsabit. Kila mtu ameingia DCP. Nikibia ng'ambo nikirudi kidogo, nitakuja kutembea Garissa, nitatembea Wajir, nitatembea Mandera. Northern Kenya is part of Kenya, na lazima tupiganie haki yao, na lazima tutafute uongozi bora. Kwa hivyo Mheshimiwa Yusuf, karibu nyumbani. Hapa Nairobi tuko na viti 17. DCP itaweka candidate katika every constituency, na zile niko na uhakika ile lazima DCP ibebe ni viti 12, na hizi zingine 5 nitapigana, tutafanya bidii tuone kama tutafyeka viti yote hapa Nairobi. Kiti ya gavana tutakuwa na candidate, women rep, senator, katika kila kiti. Lakini we'll talk to like-minded parties, wale ambaye tunaelewana. Kama kuna mahali tunataka tuelewane, tutaelewana, lakini tutakuwa na candidate na tutakuwa sawa. Na niseme hapa Nairobi sasa, vita ni kati ya sisi na Wiper na Linda Mwananchi. Hii ODM imekwisha, UDA hakuna. William Ruto, kura yako ya Nairobi ilikuwa ya kukodishwa. Si nilikuwa nimemkodisha? Si akaleta madharau? Si nimechukua kura zangu? Iko kura ya William Ruto Nairobi? Hata hii kijana anaitwa Sakaja, si nilimkodisha? Iko kura yake imebaki Nairobi? Sasa nasikia Sakaja anataka kuhamia kwa ile ODM ile ya Oburu. Tunakutakia mema.
Na ile ODM ya Oburu haina chochote. Is a shell. Si ndio? Ati haina nini? Oh, haina power. So I want to say, I want to announce today the DCP takeover of the Nairobi City. DCP ndio itavuma Nairobi. And the competition in Nairobi is between DCP, Wiper and Leader. Luckily, we are on the same side, all of us. Kwa hivyo tutakubaliana hapa na pale. Mambo ya Ruto na ODM ile ya Oburu, Nairobi kwisha. Katika MCAs, DCP is sure out of 85 wards we shall get 62 wards, na hii zingine iko juu tutapigana. Kwa hivyo leo ni kutangaza ya kwamba Jubilee yote imekuja, UDA imekwisha, ile ODM ya Oburu imekwisha. Sasa Kalonzo ni ndugu yako, hatuwezi pigana sana. Hii leader ya Sifuna is my younger brother, hatuwezi pigana sana. Sasa hii itakuwa tamu sana, si itakuwa tamu? Si ni makuzo? Si itakuwa ni mambo ya familia? Na si familia anaweza ingia nyumba wajifungie wakubaliane mbili tatu. So Nairobi, we have no contest. Nairobi belongs to the United Opposition. DCP, Wiper and Linda Mwananchi. UDA is not a factor. ODM ya Oburu is not a factor. So siasa ya Nairobi ni tamu sana, si ndio? So ni makuzo hapo watapigana kidogo kidogo, na makuzo wataelewa, makuzo wapendane wasipendane, makuzo wakae pamoja wasikae pamoja. The family will prevail. Nikimalizia Nairobi niseme, unajua huyu Kasongo nimesukuma yeye analia kama panya imeshikwa na mtego.